Niseme tena kwa wale ambao labda hawanifahamu, mimi ndio naitwa John Tuarira Msolo, ni mchungaji msaidizi katika eneo hili la hapa Delini. Nilivyoondoka leo kule nyumbani nimeambatana na mke wangu. Kwa wale ambao hawamjui Mama Msolo, huyu hapa mimi ndio mke wangu.
Amen.
Basi Mungu awabariki na nyie ambao mmeambatana na sisi hapa kwenye huu mkesha. Mungu awabariki sana. Basi tufungue vitabu vyetu katika ile Mwanzo mlango wa 30. Mwanzo mlango ule wa 30. Tutaanzia kwenye aya ile ya 25. Tuanzie mstari ule wa 25. Maandiko ya Mungu yanasema, Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu, maana umejua utumishi wangu niliokutumikia. Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amekubariki, Bwana amenibariki kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuishie tena hapo kwanza, alafu tutaendelea. Anavyosema kwamba ikawa Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu, maana umejua utumishi wangu niliokutumikia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia historia hii ambayo imeandikwa hapa, imeanzia huku nyuma. Mimi niliangalia vizuri namna ilivyoanzia hii story kuanzia kule kwenye Mwanzo 26. Ukianza pale utaona kisa hiki namna kilivyokuwa, namna Yakobo alivyoanza akiwa na mama yake, walioyafanya mpaka wakafika hapa kwa Labani ambaye ni mjomba wake. Amekaa hapo mpaka akakutana na mke wa kwanza. Yaliyofanyika yanaonekana hapo. Lakini ikafikia hatua akadai ruhusa. Ikafikia hatua akadai ruhusa. Akamwambia mjomba, sasa hapa nimeona ya kwamba inatosha, nipe ruhusa. Nipe ruhusa nirudi katika nchi ile niliyozaliwa, nirudi kule kwa baba yangu na mama yangu waliko, kule mahali waliko ndugu zangu. Imefikia hatua hiyo. Lakini tunavyoangalia haya maandiko, Labani ameona kibali kizuri machoni kwa yule Yakobo. Anatamani kwamba yule Yakobo aendelee kuwepo pale, aendelee kuwepo pale. Lakini anatamani yule asiondoke. Kwa sababu gani? Kuna nini ambacho amekiona pale? Kuna nini ambacho amekiona pale kwa Yakobo mpaka anatamani aendelee kuwepo pale? Bwana Yesu asifiwe. Mama mchungaji, mimi hebu naomba ili tupate picha iliyokaa vizuri, turudi huku kwenye 29.
Tusome tu huu ukurasa wa 29.
Ile Mwanzo 29, kwa jina la Yesu na Roho Mtakatifu atusaidie. Kisha Yakobo akashika njia yake, akafika nchi ya wana wa mashariki, naye akaangalia, na tazama, kiko kisima kondeni, na makundi matatu ya kondoo yamelala karibu nacho, kwa sababu katika kisima kile hunywesha makundi, na palikuwa na jiwe kubwa juu ya kinywa cha kisima. Makundi yote hukusanyika huko, watu wakafingirisha hilo jiwe katika kinywa cha kisima, wakawanywesha kondoo na kulirudishia jiwe juu ya kinywa cha kisima mahali pake. Yakobo akawauliza, ndugu zangu, watu wa wapi ninyi? Wakasema, tu wa Harani sisi. Akawauliza, je, mnamjua Labani mwana wa Nahori? Wakasema, tunamjua. Akauliza, je, hajambo? Wakasema, hajambo. Tazama, Raheli binti yake anakuja na kondoo. Akasema, tazama, ukali mchana bado, wala sio wakati wa kukusanya wanyama. Wanywesheni kondoo mwende kuwalisha. Wakasema, hatuwezi, hata wakusanyike makundi yote, watu wakafingirisha jiwe katika kinywa cha kisima, ndipo tunapoweza kuwanywesha kondoo. Hata alipokuwa akisema nao, Raheli akaja na kondoo za baba yake, maana aliwachunga. Ikawa Yakobo alipomwona Raheli binti Labani ndugu wa mamaye na kondoo za Labani ndugu wa mamaye, Yakobo akakaribia na kulifingirisha lile jiwe litoke katika kinywa cha kisima, akawanywesha kondoo za Labani ndugu wa mamaye. Yakobo akambusu Raheli, akainua sauti yake akalia. Yakobo akamwarifu Raheli ya kuwa yeye ni ndugu wa babaye na ya kuwa ni mwana wa Rebeka. Basi akapiga mbio akampasha babaye habari. Ikawa Labani aliposikia habari za Yakobo mwana wa nduguye, akaenda mbio amlaki, akamkumbatia, akambusu, akamleta nyumbani kwake, naye akamwambia Labani maneno hayo yote. Labani akamwambia, ndiwe kweli mfupa wangu na nyama yangu. Naye akakaa kwake muda wa mwezi mmoja. Labani akamwambia Yakobo, kwa sababu wewe ni ndugu yangu, basi je, unitumikie bure? Niambie mshahara wako utakuwa nini? Labani alikuwa na binti wawili, jina la mkubwa ni Lea, jina la mdogo ni Raheli. Na Lea macho yake yalikuwa dhaifu, lakini Raheli alikuwa mzuri wa umbo na mzuri wa uso. Yakobo akampenda Raheli, akasema, nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli binti yako mdogo. Labani akasema, afadhali nikupe wewe kuliko mtu mwingine, kaa kwangu. Yakobo akatumika miaka 7 kwa kumpata Raheli. Ikawa machoni pake kama siku chache tu, kama vile alivyompenda, kwa vile alivyompenda. Yakobo akamwambia Labani, nipe mke wangu, maana siku zangu zimetimia, niingie kwake. Labani akakusanya watu wote wa mahali pale, kafanya karamu. Ikawa wakati wa jioni, akamtwaa Lea binti yake, akamletea Yakobo, naye akaingia kwake. Labani akampa Lea mjakazi wake Zilpa awe mjakazi wake. Ikawa kulipokuwa asubuhi, kumbe ni Lea. Akamwambia Labani, nini hii ulionitendea? Sikukutumikia kwa Raheli? Mbona umenidanganya? Labani akasema, havitendeki hivi kwetu kumtoa mdogo kabla ya mkubwa. Timiza siku zake 7, nasi tutakupa huyu naye kwa utumishi utakaonitumikia miaka 7 mingine. Yakobo akafanya hivi, akatimiza siku zake 7, naye akampa Raheli binti yake kuwa mkewe. Labani akampa binti yake Raheli mjakazi wake Bilha awe mjakazi wake. Akaingia kwa Raheli, naye akampenda Raheli kuliko Lea, akatumika kwa ajili yake miaka 7 mingine. Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa, naye akafungua tumbo lake, bali Raheli alikuwa hazai. Lea akapata mimba, akazaa mwana, akampa jina lake Rubeni, maana alisema, kwa kuwa Bwana ameona teso langu, sasa mume wangu atanipenda. Akapata mimba tena, akazaa mwana, akasema, kwa kuwa amesikia ya kwamba mimi sikupendwa, amenipa na huyu. Akamwita jina lake Simeoni. Akapata mimba tena, akazaa mwana, akasema, basi wakati huu mume wangu ataungana nami, kwa sababu nimemzalia wana watatu. Kwa hiyo akamwita jina lake Lawi. Akapata mimba tena, akazaa mwana, akasema, mara hii nitamsifu Bwana. Kwa hiyo akamwita jina lake Yuda. Akaacha kuzaa.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hapa tunaona kisa kilichosababisha huyu Yakobo anafika kule. Kwanza Ndio maana nikasema ukianzia kule nyuma unakutana na picha kamili ambayo imemsababisha huyu Yakobo mpaka akafika huku. Sababu kubwa kabisa kule kwenye 26, Esau na Yakobo ni watu ambao wametoka tumbo hili moja. Lakini alichokifanya Yakobo kwa kaka yake Esau hakikuwa ni kitu kizuri. Yamkini ndio maana unakuta sasa hapa tunaona kwamba hata na mjomba adiriki kumfanyia hapa kitendo kama hichi. Yeye Yakobo amempata Raheli na akafanya kazi ndani ya miaka 7 huko machungoni, analisha ng'ombe akitegemea ya kwamba atampata Raheli. Na utaratibu ulivyokuwa ni kwamba wewe unaingizwa huko chumbani tu, unaambiwa ingia huko, utamkuta mke wako huko. Na akifika pale sio kwamba labda anamkuta yuko wazi, hapana, amefunikwa nguo. Kwa hiyo akakaa naye mpaka asubuhi. Anafika pale anatahamaki, anakuta sio yule ambaye alikuwa anamhitaji. Kwa hiyo sasa mimi nilivyosoma hapa nikaangalia, ninaona kwamba Yakobo alichukua baraka za ndugu yake Esau. Na hali ile haikumfurahisha nani? Haikumfurahisha kabisa Esau. Esau alighadhibika, hata kama hakuzungumza kitu, lakini alinungunika ndani ya moyo wake. Na ile habari ndio ambayo huyu Yakobo aliendelea kuwa nayo mpaka kule alikoenda, na yeye akawajibika. Sasa lakini hapa tunaona huku kwenye 30 sasa tunaona namna ambavyo Yakobo amefanya kazi ndani ya miaka 7. Amemaliza pale, anahitaji aondoke, bado anang'ang'aniwa pale, anaambiwa hapana, inakupasa tena bado uendelee kuwepo hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema ikawa Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo akamwambia Labani mjomba wake, sasa anamwambia nipe ruhusa, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu, maana umejua utumishi wangu niliokutumikia. Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amekubariki kwa ajili yako. Bwana amenibariki kwa ajili yako. Akasema, sema mshahara wako utakao, nami nitautoa. Anasema hivyo, anaulizwa yeye Yakobo, anaulizwa na mjomba wake, akamwambia, hebu niambie mshahara wako unaohitaji. Akamwambia, umejua jinsi nilivyokutumikia na jinsi wanyama wako walivyokuwa kwangu, maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, nayo imezidi kuwa nyingi. Bwana akakubariki kila nilikokwenda. Basi sasa nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe. Akamuuliza, nikupe nini? Yakobo akasema, usinipe kitu, usinipe kitu. Ukinifanyia neno hili, nitalisha wanyama wako tena na kuwalinda. Nitapita katika wanyama wako wote leo na kutoa huko kila mnyama aliye na madoadoa na mabaraka na marakaraka, na kila mnyama mweusi katika hao kondoo, na aliye marakaraka na madoadoa katika mbuzi, nao watakuwa mshahara wangu, na haki yangu itanishuhudia katika siku zijazo, utakapokuja kwa habari ya mshahara wangu ulioko kwako. Kila asiye Madoa au marakaraka katika mbuzi, au asiye mweusi katika kondoo, akionekana kwangu itahesabiwa kuwa ameibiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuweke kituo hapo kwanza, manake nimesoma na nyinyi mmesikiliza namna ilivyokuwa. Huyu Labani na mjomba wake Yakobo, namna walivyokubaliana. Namna walivyokubaliana, makubaliano ni kama hayo. Anasema atakayeonekana hana madoa huyo atahesabiwa kuwa ameibiwa. Labani akasema, tazama, na iwe hivi kama usemavyo. Basi akatoa siku ile mbuzi waume walio na milia na madoa, na mbuzi wake walio na madoa na madoadoa na marakaraka, kila aliye na doa jeupe, na kondoo wote waliokuwa weusi akawatia mikononi mwa wanawe. Akajitenga na Yakobo mwendo wa siku 3, naye Yakobo akachagua wanyama wa Labani waliosalia. Yakobo akatoa fito. Sasa hapo ndio ambapo unakuta anajiongeza sasa. Hapo anajiongeza sasa. Anafikiria sasa. Ameshajitenga muda wa siku 3 kwanza. Akakaa na Mungu akamuuliza Mungu, nitumie njia ya namna gani? Nitumie njia ya namna gani? Kwenye hili somo mimi najifunza mambo mengi sana. Kwenye hili somo najifunza mambo mengi sana. Kwa sababu kwanza nikirudi kule nyuma niliona namna Yakobo, namna Esau alivyokuwa anahitajika kupewa mbaraka na baba yake. Lakini ni kitu cha namna gani ambacho yeye Yakobo aliambiwa na mama yake. Ndio maana nasema kuna vitu vingi tu hapo mimi najifunza ambavyo ni kwamba mpaka leo hii vipo kwenye jamii tulio nayo, vipo kwenye maisha tunayoyaishi. Kule kwenye 26 niliona Esau anaambiwa na baba yake, hembu nenda kaniletee mawindo, nitengenezee chakula kizuri ili nipate kukupa mbaraka. Mama anasikia maneno anayoambiwa mtoto wake. Na wamama hapo ndio wanagundua kwamba kumbe wamama pamoja na kutuzaa lakini wana ubaguzi. Ule ubaguzi unaleta shida.
Amina.
Ule ubaguzi unaleta shida kwa watoto. Mimi nimeyashuhudia. Mama anaweza akaamua kuwabagua watoto wake wa kiume, anaweza akabagua watoto wake wa kike. Mimi nimeyashuhudia kwa macho yangu, tena nikiwa na umri huu huu nimeyaona, wala hata sio mbali, ila ni siri yangu. Ndio maana nasema nimejifunza mengi katika hili. Katika hili. Na hata na nyinyi ambao mko hapa, huko mbele tuendako mtaona namna ilivyo, namna ilivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye 37 anasema akatoa fito za mlubina mbichi na mlozi na mwaramoni, akazibambua magamba, mistari meupe ionekane ndani ya hizo fito. Akazisimamisha fito hizo alizozibambua katika mabirika ya kunywea maji. Ndio maana pale nikasema akajiongeza. Kuna kitu cha tofauti hapo amekitumia, kuna namna ambayo ameitumia ili aweze kufanya nini? Kufanikiwa kupata ng'ombe wenye mabaraka kama tulivyoona, wenye ng'ombe wenye madoa, wenye ile hali ambayo inatakiwa. Akazisimamisha fito hizo zilizobambuliwa katika birika ya kunywea maji. Pale walipokuja wanyama wanywe, wakachukua mimba. Walipokunywa wanyama wakapata mimba mbele ya hizo fito, wakazaa wanyama walio na milia na madoadoa na marakaraka. Na Yakobo akatenga wana kondoo, akawaelekeza nyuso za makundi zielekee wale waliokuwa na milia Na kila aliyekuwa mweusi katika wanyama wa Labani akawaweka kando wanyama wake mwenyewe, wala hakuwachanganya pamoja na wanyama wa Labani. Ikawa kila walipopata mimba wanyama wenye nguvu, Yakobo akaziweka zile fito mbele ya macho ya wanyama katika mabirika, ili kwamba wachukue mimba katika zile fito. Lakini wanyama wa Labani na wenye nguvu walikuwa wa Yakobo. Kwa hiyo mtu huyo akazidi mno, akawa na wanyama wengi na vijakazi na watumwa na ngamia na punda. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona hapo namna ilivyokuwa, tunaona hapo namna ilivyokaa. Hebu tuangalie tena kwenye Mwanzo 31, tuanzie kwenye mstari wa kwanza. Basi Yakobo akasikia maneno ya wana wa Labani. Hapo ndio ambapo tunashuhudia sasa. Basi Yakobo akasikia maneno ya wana wa Labani wakisema, Yakobo amechukua mali yote ya baba yetu, na kwa mali ya baba yetu amepata fahari yote. Yakobo anapata kusikia maneno kwa watu wa pembeni pembeni, kwa watu wa karibu kabisa na Labani. Na alivyowasikia yale maneno hayakuwa mazuri, yalimnyong'onyesha. Pamoja na kwamba walikuwa na makubaliano, pamoja na kwamba waliafikiana, lakini yale maneno hayakuwa ni mazuri. Na ndio maana sehemu nyingine pale tumeona Labani alianza kuyaona, akasema, hapana mjomba, wewe mimi nipe ruhusa tu. Labani anakataa kutoa ruhusa, mjomba bado anahitaji Yakobo aendelee kutumika pale. Yakobo ametumika kwa muda ule wote. Yakobo ametumika pale kwa muda wote na amepata alivyojaliwa na Mungu kuvipata, lakini watu wakazidi kunungunika. Watu wakaanza kutoa maelezo ambayo si mazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana nikasema mimi nimeona vitu vingi hapo vya tofauti tofauti. Ninamaanisha kwamba yani wewe ambaye kuna namna ambavyo uliwahi kukubaliana na bosi wako, kuna namna ambavyo ulikubaliana na ndugu zako, kuna namna ambavyo ulikubaliana na jamaa zako, mkapata maelewano vizuri kabisa, mkakubaliana vizuri kabisa mbele ya shahidi. Lakini mwisho wa siku, baada ya kuona kwamba umekuwa na mafanikio, baada ya kuona kwamba umekuwa na mafanikio, lazima watu watakuonea wivu. Lazima watu watapeleka maneno yasiyofaa kwa yule bosi. Na wakianza kuyapeleka yale maneno kwa bosi wako, kwa wewe hayatakuwa mazuri. Utaumia. Unaumia kwa sababu gani? Unaumia kwa sababu gani? Ulikubaliana na yule mtu, tena mlikubaliana vizuri kabisa, mkaingia mkataba vizuri kabisa, ukaenda kuwahudumia kama ni wanyama, ukaenda ukasimamia kama ni kiwanda, ukaenda kusimamia kama ni huduma, ukaenda kusimamia kama ni shule, ukasimamia vitu kadha wa kadha. Na kwa namna unavyotumika kwa uaminifu, ni lazima upate kipato kilichokaa vizuri. Ninasema wanaokuzunguka hawawezi wakafurahia. Wanaokuzunguka hawawezi wakafurahia kustawi kwako kuzuri. Hawawezi kabisa. Hivyo ndivyo ilivyo mpaka leo hii. Ila wewe unaweza ukashindwa kuelewa kwamba hivi labda hizi changamoto nilizo nazo ni kwa sababu gani? Kuna mtu ambaye wewe humjui, yeye anakujua na anakuja kwako kwa siri. Ndio maana kule tukaona Farao alizungumza na watu wake akasema, hawa watu na tuwatendee kwa akili. Kuna akili inatumika. Sasa itokee bahati nzuri, huyu Yakobo yeye aliyasikia maneno kabisa ya wazi wazi, yanazungumzika wazi wazi,
Amen.
yanazungumzika wazi wazi kwamba huyu jamaa sasa hivi ndio mwenye fahari ya baba zetu, wala hata baba hafaidi.
Amina.
Baba hafaidi, hawa ni ng'ombe ni wa kwake, lakini fahari yote imehamia kwa nani? Kwa Labani. Kumbe kuna namna alivyojiongeza. Yaani hata ni wewe leo unaweza ukakabidhiwa mahali. Ukitumia maono ya yule aliyekukabidhi tu pale, unaweza usifike mahali. Lakini endapo utajiongeza kwa kumtegemea Mungu, unaweza ukafika mahali ambapo ni pazuri. Lakini pamoja na kwamba utafika mahali ambapo ni pazuri, mpendwa, usije ukategemea ya kwamba watu watafurahia maendeleo yako. Watu hawatafurahia. Watu hawatafurahia. Ndio maana unakuta kila iitwapo leo tunapita kwenye changamoto hizi na zile. Tunapita kwenye matatizo haya na yale. Ni kwa sababu gani? Watu ambao wanatuzunguka hawawezi wakafurahia maendeleo tuliyokuwa nayo. Watu tulio nao hawawezi wakafurahia maisha yako ulio nayo ambayo umeyapata kwa uhalali kabisa, ni Mungu amekubarikia. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu naomba tuangalie Ayubu. Tumwangalie Ayubu mlango wa 5 mstari wa 2. Kitabu cha Ayubu mlango wa 5. Ukipata unasoma Ayubu 5 mstari wa 5. Basi ngoja niwasomee Ayubu 5 mstari wa 2. Maandiko ya Mungu yanasema, hasira humuua mtu mpumbavu, nao wivu humuua mjinga. Hasira, hasira. Anasema, kwani hasira kumuua mtu mpumbavu? Kwani hasira kumuua mtu mpumbavu, nao wivu humuua mjinga. Hili linatokana na nini? Hili linatokana na nini? Yale aliyoyapata Yakobo, watu hawakufurahia. Watu waliona wivu na hasira zikawepo nyingi tu. Hata ni wewe hapo ulipo leo unaweza ukaelezwa jambo ambalo limekuuma sana sana, limekuumiza zaidi na zaidi, limekutesa ndani ya moyo wako kwa muda mrefu tu. Wakati mwingine yupo ndugu ambaye ameniambia ya kwamba bwana, mimi nina pressure. Lakini ukija kuangalia ile pressure imetokana na nini na vile alivyoambiwa. Sasa hapa anasema yule anakuambia, kwani hasira kumuua mtu mpumbavu, nao wivu humuua mjinga. Hasira inaweza kukuletea wewe shida. Hasira inaweza kukufanya wewe ukaitwa mpumbavu, nao wivu humuua mjinga. Watu tunaoneana wivu, watu tunaoneana hasira. Ni kwa nini watu na maisha ya namna hiyo? Ni kwa nini watu wa leo wamekuwa tabia za namna hiyo? Mungu hapendezewi na namna hii. Na wakati mwingi Mungu anakuwa amekubarikia kama Yakobo alivyokuwa amebarikiwa, kwa sababu tukifuatilia hii ile mwanzo namna ilivyokuwa ni kwamba yule Yakobo mbali kumuibia ndugu yake ule mbaraka, lakini alikuwa na baraka za Mungu. Alikuwa na baraka za Mungu. Kwa hiyo ni kwamba alikuwa na baraka zake. Mimi nisikukatishe tamaa hapo ulipo. Kuna baraka ambazo Mungu mwenyewe amekupa.
Kuna namna ambavyo Mungu mwenyewe ameachilia mafuta yake ya baraka kwako. Pamoja na kwamba wanakuonea wivu, pamoja na kwamba wanakukasirikia, lakini tayari Mungu ameachilia baraka kwako. Kinachotakiwa ni wewe kumng'ang'ania Mungu. Kinachotakiwa ni wewe kumlilia Mungu. Kwa sababu tayari umeshajua ya kwamba majirani wanaokuzunguka hawawezi wakafurahi maendeleo yako. Majirani wanaokuzunguka hawawezi wakafurahia eti maendeleo yako. Hapana, hakuna kitu cha namna hiyo. Mimi nimeyashuhudia. Nimetoka kijijini kule, nimeona wengine walikuwa ni mawaziri, lakini mpaka dakika hii si ajabu ni wapiga debe, au hata kupiga debe kwenyewe hawapigi debe, wameishia ni walevi tu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunachotakiwa ni kubadilika, kwa sababu wakati mwingine hata na wewe unaweza ukawa uko hapa, lakini ukawa na tabia hizo hizo, ukawa ni mtu mwenye wivu, ukawa ni mtu mchonganishi, ukawa ni mtu mwenye kuchonganisha. Bwana yule jamaa, unajua kiukweli zile mali alizonazo, pale mahali alipofikia, pale ni dhuluma imefanyika, amemdhulumu yule mtu. Lakini hapo nyuma kwenye makubaliano wewe hukuwepo, mimi sikuwepo. Nimeangalia tu namna walivyo, namna maisha wanayoyapeleka. Mimi sijui mkataba walioingia. Ninaenda kuchonganisha mtu na mtu. Ukisikia huwezi ukafurahi. Pamoja na kwamba labda muujiza wako ulikuwa unaendelea pale, lakini kwa vyovyote utadai ruhusa. Utasema tu hapana, mimi naomba tu uniruhusu sasa hivi, hapa nilipofikia panatosha. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuangalie Zaburi ya 57. Zaburi ya 57 mstari wa 4. 57 mstari wa 4 anasema, nafsi yangu ikatika ikati ya simba, nitastarehe kati ya walio waka moto. Wanadamu meno yao ni mikuki na mishale, na ndimi zao ni upanga mkali. Unasikia anavyosema, nafsi yangu ikati ya simba, nitastarehe kati yao waliowaka moto. Wanadamu meno yao ni mikuki na mishale, na ndimi zao ni upanga mkali. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona hapo anavyozungumza maneno ya wanadamu namna yalivyo, maneno yao namna yalivyo, uhalisia wa wanadamu namna ulivyo. Wakikuchukia wanadamu, wakikuchukia watakutengenezea figisu za kila namna, watafanya kila wawezalo kulifanya, ili mradi tu uachane na ile habari uliyokuwa nayo. Ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Wengi mpaka dakika hii wa drop wako chini kabisa, lakini kulingana na maneno ya wanadamu namna yalivyo, kulingana na maneno ya wanadamu namna yalivyo, kulingana na wanadamu namna walivyo, kwa maneno ambayo sio mazuri, unaambiwa ni mishale, ni mikuki, yakikupata wewe haufurukuti. Kwa vyovyote utaomba ruhusa tu, kwa vyovyote utaomba ruhusa tu, utasema hapana jamani, naomba mimi mniruhusu hii habari, kama ni hii kazi yenu basi mimi ninaacha. Uwe na Mungu sana, uwe na Mungu zaidi na zaidi. Tofauti na hapo hauwezi ukakaa pale mahali. Mimi nina uhakika wapo wengi tu ambao unakuta wanakwambia jamani, usione mimi kuondoka pale, kilichosababisha nikaondoka ni maneno ya watu hayakuwa nzuri, kwa sababu hilo neno likija linaanza kufika masikioni, likifika masikioni linaenda moyoni, likishafika moyoni pale ambapo ndiko zinakotoka zile chemichemi za uzima, pale pale wewe sasa tayari umeshashindwa, unaanua virago unaondoka.
Amina.
Nasema mpaka dakika hii kuna watu ambao hawajui. Lakini ni kwa sababu gani? Maneno ya watu, maneno chonganishi yapo mpaka leo hii. Sasa kinachotakiwa ni nini? Ni kanisa ambalo liko kwenye zamu kipindi hiki kusimama na kuomba kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya huduma zetu. Manake unakuta mpaka huku ndani ya huduma kwa wale watu ambao tumeokoka, ya maneno kama hayo, vipo vitu vya namna hiyo vinafanya kazi. Vinafanya kazi, nasema hivi vinafanya kazi. Lakini ni kwamba nasema hivi mpaka ndani ya kanisa hayo maneno yapo. Kwenye familia zetu ndio kabisa. Unakuta mtu na wifi yake, mtu na shemeji yake, uchonganishi mkubwa, uchonganishi mkubwa. Mtu anakuambia basi bwana, mimi ninaamua, ninaondoka, haiwezekani, nimeshindwa kuvumilia. Maneno kila siku, maneno kila siku, ugomvi kila siku, changamoto kila siku, haziishi. Ndio maana tunapaswa kusimama na Mungu zaidi na zaidi, ili atuwezeshe kuyavumilia hayo, ili atuwezeshe kuvuka hapo mahali ambapo wakati mwingi panakuwa sio pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie Warumi.
Pata unasoma Warumi 13 mstari wa 13. Ndiyo, anasema kama ilivyohusika na mchana, tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na kwa uasherati, si kwa ugomvi na wivu. Hapo anamaanisha nini? Anakuambia kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, sio kwa ulafi na si kwa ufisadi. Ameutaja ufisadi hapo. Ufisadi kwa nini anautaja hapo? Ya kwamba wakati mwingine kwenye hizi mali ambazo tunazimiliki, tunaweza tukapenda kumiliki mali ambazo ni za ufisadi. Si mali ikishaambiwa, kukishatajwa ufisadi ni kitu ambacho sio cha halali. Kukishatajwa ufisadi ni kitu ambacho sio cha nini? Sio cha halali. Ni kitu cha wizi, ni kitu ambacho umekifanyia unyang'anyi. Sasa hapo pia vile vile Mungu anaweza anakuonya, anakwambia Bwana, kweli unapenda mali, lakini hizi mali unazozipenda zisiwe ni za namna hiyo ya ufisadi, zisiwe za utake mali kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ulafi, zisiwe mali kwa ajili ya kustarehe. Anasema sio kwa ulevi na si kwa ulevi, kwa ufisadi na tuenende kwa adabu. Tunaoneana wivu, tunaoneana wivu. Unaweza ukachukua mali kwa ugomvi, unaweza ukawa na wivu. Ndio vitu ambavyo nilikuwa nasema hapa ya kwamba kiukweli, kulingana na habari hii ya kuoneana wivu, ukisha kuwa na wivu, unakuwa na wivu kwa sababu gani? Ni kwa sababu gani wivu unatajwa hapo? Wivu umezungumziwa hapo kwa sababu gani? Kwa sababu wanadamu tulio wengi sasa hivi, nimesema kinachosababisha mtu aende kwa bosi wa mtu na atamke ambayo si mazuri, tayari ashaona wivu kwamba bwana, unamuona Frenki pale mahali alipo. Yaani pale kuna mzunguko tu ameuzunguka sio mzuri. Kuna kitu tu amekifanya pale sio kizuri. Ni wivu huo tayari. Na kwenye kanisa hili la leo wivu bado upo, unafanya kazi. Wivu ukishakuwepo hapo tayari umeshaona wivu, jamaa amepiga hatua, amefika mahali ambapo sio pazuri. Kwa hiyo sasa ni kwamba unaona wivu kulingana na yale aliyokuwa nayo pale, kulingana na hatua aliyokuwa nayo pale. Hata amri za Mungu zenyewe zimekataa. Mungu amekataa kabisa. Kwenye zile amri zake amezungumza vitu kama hivyo. Kwa nini tuoneane wivu? Lakini tunarudi kule kwenye ile pointi kwenye mwanzo. Yule jamaa aliposikia yale maneno yamemfikia mjomba wake. Tukiendelea kwenye ile Mwanzo 31, maanake pale ilikuwa anatakiwa nifike kwenye 25. Yakobo alivyosikia yale maneno akamuuliza Mungu, hivi Mungu, ni kweli kweli mjomba haya yamemfikia? Haya maneno yamemfikia? Mungu anamwambia ni kweli, haya maneno yamemfikia. Haya maneno yamemfikia mjomba wako. Kama unataka hebu muangalie namna alivyo. Angalia tu namna alivyo, utajua. Kwenye mstari wa 10 hapa kwenye Mwanzo 31 mstari wa 10 anasema, ikawa wakati ule wanyama walipochukua mimba. Hapana, hebu ngoja nisome kwenye niendelee hiyo hiyo. Ikawa wakati wale wanyama walipochukua mimba, niliinua macho yangu Nikaona katika ndoto, na tazama, mabeberu walio wapanda hao wanyama walikuwa na milia na madoadoa na marakaraka. Na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo. Nikasema, mimi hapa. Akasema, inua basi macho yako ukaone mabeberu wote wanaowapanda wanyama wanamilia na madoadoa na marakaraka, maana nimeona yote aliyokutendea Labani. Mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliozaliwa. Raheli na Lea wakajibu wakamwambia, je, umetubakia sehemu ya urithi katika nyumba ya baba yetu? Hukutufanya kama wageni, maana ametunza naye amekula fedha zetu kabisa. Maana mali yetu ambayo Mungu amemnyang'anya baba yetu, mali hiyo ndiyo yetu na ya wana wetu. Basi yoyote Mungu aliyokuambia uyafanye. Ndipo Yakobo akaondoka akapandisha wanawe na wake zake juu ya ngamia, akachukua wanyama wake wote na miili yake na mali yake yote aliyokuwa ameyapata na wanyama aliyowapata katika Pada Ramani, ili afike kwa Isaka babaye katika nchi ya Kanaani. Basi Labani alikuwa amekwenda kuwakata manyoya ya kondoo zake, na Raheli akaviiba vinyago vya babaye. Yakobo akamhadaa Labani Mshami, kwa kuwa hakumwambia ya kwamba anakimbia. Basi akakimbia yeye na yote aliyokuwa nayo, akaondoka akavuka mto, akaelekeza uso wake kwenda mlima wa Gileadi. Tumeona hapa namna ilivyokuwa. Tumeona namna hapa ilivyokuwa. Baada ya Labani kumkasirikia Yakobo mjomba wake, Yakobo aliona hapana, hapa mimi siwezi kusalia. Na ni kwamba yeye huyu Yakobo alikuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Ndio maana Mungu akamuonyesha na kumpa taarifa. Na watoto wa huyu Labani wanarudi kumwambia mume wake, Bwana, aliyokuambia Mungu huna budi kuyatenda. Na hata na wewe hapo ulipo leo, ukisimama katika kweli yako pamoja na Mungu, kwa vyovyote vile Mungu atakupa njia, atakuonyesha ni namna gani ufanye ili ujinusuru na hali yoyote ile ambayo inaweza ikakukuta. Ni namna gani wewe hapo ulipo na Mungu wako? Ukoje wewe na Mungu wako? Una mahusiano ya namna gani na Mungu wako? Ili yakitokea, ikipangwa mipango ambayo si mizuri, upate taarifa. Mungu akupe taarifa ili ujinusuru kutoka kwenye ile hali ambayo sio nzuri. Na mpaka dakika hii yanatupata mabaya, yanatupata mabaya kwa sababu gani? Hatuna mahusiano yaliyokaa vizuri na Mungu. Kwa maana hiyo likija baya linakuja moja kwa moja, na mwisho wa siku unajikuta tayari umeshakuwa light off, hauna cha kufanya. La, kama ungekuwa una mahusiano mazuri na Mungu, angekupa taarifa tu, angekwambia bwana, hapo ni nini cha kufanya. Ndani ya hili kanisa ambalo tunamuomba Mungu leo, tunayashuhudia tu namna tunavyohitaji kufanya, tunamwambia Mungu Na Mungu anatoa taarifa zake kulingana na nini? Tuko karibu na yeye. Mungu lazima anatoa ishara kwetu sisi. Hata ni kwa ndoto kama hivi, anatupa ishara, anatuelekeza, anakuambia Bwana ni hivi na hivi na hivi, mnachukua hatua ya kumrudia Mungu ikiwa mmepotea njia. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ninauliza, ni mahali gani ambapo wewe umemkosea Mungu? Ni mahali gani ambapo unajikuta wewe umerudi nyuma kwa sababu ya maneno ya watu? Kuna mahali hapa hapa nimesoma nikaona Yakobo alivyosikia tu maneno kutoka kwenye ulimi wa mtu, yale maneno yalimuumiza sana. Yale maneno yalimuumiza sana. Hata na mimi hapa kuna wakati fulani niliyasikia maneno kutoka kwa watu, kulingana na kwamba sikuwa nimekaa vizuri na Mungu, nilipata shida sana. Lakini nilivyokuja kukaa sawa na Mungu, yakitokea basi namwambia yeye mwenyewe Mungu husika hapo, ili mradi mimi sijahusika basi husika hapo. Sasa inawezekana wewe ambaye uko hapa au unayenisikia habari, unayesikia kupitia habari, vyombo hivi vya habari, unaweza ukawa kuna mahali umeumia, kuna mahali umeumizwa na wanadamu wenzio, kuna mahali ambapo umepita kwenye changamoto ambazo mpaka dakika hii hazina majibu. Mungu yupo. Mungu yupo wa kukusaidia. Mungu yupo wa kukusahaulisha hayo yote ambayo yamekukuta leo mpaka dakika hii upo kwenye hali ambayo haijakaa vizuri. Zaburi 49 mstari wa 16 anasema, usiogope mtu atakapopata utajiri. Usiogope mtu atakapopata utajiri na fahari ya nyumba yake itakapozidi. Usiogope. Anakupa nguvu, anakupa ujasiri. Mungu anakuambia hivyo, usiogope. Usiogope utakapopata huo utajiri, utakapopata hizo mali, wala usiogope. Cha msingi ni kukaa wewe na yeye Mungu vizuri. Kama panastahili kutoa sadaka, toa sadaka ili upate ulinzi kutokana na zile upate ulinzi wa zile mali ulizo nazo, upate ulinzi wa ile kazi unayoifanya, upate ulinzi wa pale mahali ulipo. Ameelekeza hivyo ya kwamba usiogope kulingana na utajiri uliopata ikiwa umeupata kwa uhalali. Kwa sababu ninasema ikiwa umeupata kwa uhalali kwa sababu gani? Wapo watu ambao leo hii wapo na mali ambazo si za uhalali, ni mali za dhuluma, ni mali za miungu mingine. Lakini ikiwa umepata mali halali kutoka kwa huyo Mungu muumba wa mbingu na nchi, anakuambia usiogope. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anakuambia usiogope. Usiogope. Yeye yupo kwa ajili yako. Hebu naomba tusimame hapo tulipo. Ninasema hivi, kuna mahali umefika sio pazuri. Kuna wakati umeupitia sio mzuri. Umekata tamaa. Na umekata tamaa kwa sababu gani? Ya maneno ya watu. Wanasema ulimi ni kiungo kidogo sana. Hakina tofauti na njiti moja ya kiberiti, ambayo ile njiti moja tu inaunguza mbuga, mapori na mapori yanaungua. Kadhalika na ulimi pia vile vile, unatamka neno moja tu, hilo neno moja lililotamkwa limekuwa ni baya zaidi na zaidi kwako. Ni maneno ya namna gani yametamkwa yakakurudisha nyuma, yakakuletea changamoto kubwa katika maisha yako? Mimi siwezi kujua, lakini Mungu aliye mbinguni anajua ni kwamba ni mahali gani unapopapitia, ni mahali gani unapopapitia. Leo hii hapo ulipo wewe, simama, mwambie Mungu.